Maana yeye mimi naona msumbufu tu kwa sababu zamu yake ikifika ndo kama hivi. Ah.
Yaani huyu rasta hii nyumba itamshinda. Ng'ombe hanijui, hii nyumba itamshinda. Haiwezekani kwenda kujenga nipate tabu, kwenda kutumia nyumba yangu pia nipate tabu. Umeme unakatikaje hapa? Alafu umfikishie hizi taarifa.
Mimi nitamfikishia.
Sitaki kuongea ongea mara mbili mbili na mtu mmoja, anatakiwa ajue majukumu yake. Alafu lilivyokuwa jinga leo, zamu yake ya kununua umeme, likirudi usiku hapa linarudi na mshumaa. Nishawahi kumshtukia zaidi ya mara mbili, nitamuumiza leo, eh?
Yaani bora umwambie tu. Hata mwenyewe nimechoka.
Jamani
Nimetoka huko mwenyewe nimekuja kukaa hapa.
wewe, we binti, kwa nini unafanya madhira ya namna hiyo?
Joto ndani. Eh. Yapi?
Wewe unajua kabisa humu tumechanganyika, ah? Tuko tofauti tofauti, alafu unatoka ndani unakuja kwenye kodro na kanga moja kweli.
Naona joto. Nimelala ndani naona joto, umeme umekatika, nimetoka nje.
Yaani wewe usinichukulie labda mimi mwenye nyumba wako mtungi jogoo, niko vizuri, yaani niko vizuri.
Mimi sijafika huko.
Sasa kwa nini unatoka na kanga moja?
Nimejua saa hizi mimi mchana hii kila mtu yupo ndani kwake.
Isijirudie hiyo tabia, na huyo rasta mwambie hii tabia isijirudie. Mwenye ilikuwa zangu ndani, nimeweka mkanda, sauti ya redio nimeweka juu, naangalia sinema zangu zile wakurungu wenye tushaelewana. Ah, mtoto ananibugudhi ya Rabbi. Mimi kuuza kuku kwa kesi ya ng'ombe sio ni hatari. Mna uwezo nikaita greda tukaja tukapavunja, alafu paka wa kiwanja tu tukacheza mpira wote tukakosa kama baniani. Mungu kosa mie kosa. Naniletea ujinga ujinga bana. Wewe usivae kanga moja, umeelewa eh?
Haya. Makubwa.
Cut.
Mumeo hujaniaga vizuri, hujaniaga vizuri. Ha, unaenda wapi na kupendeza namna hiyo? Najua hili kali kweli, mimi nikae kimya nsione wivu.
Lakini mume wangu, wewe si nilikwambia kwamba naenda kwa mama. Narudi kesho kutwa.
Ah, sasa uko kwa mama, kwani tusiende wote jamani? Wewe ngoja na mimi nikavae kijaruba changu, eh?
Ah, ah, ah. Tunaendaje wote? Eh? Nisikize nikwambie. Nenda kajiandae uwe kazini.
Ah, mimi leo siendi kazini, siendi kokote.
Mimi acha niende.
Mimi nimejiajiri mwenyewe, sina kazi yote ya maana kwamba labda nitasimamishwa kazi, nitafungwa. Mimi nataka tuende kwa mama yako, mkatulie pale na mama mkwe, tupige pige story na nini, inakuwa ni kama vacation, family friend.
Unachelewesha.
Mimi nakuchelewesha mke wangu
Bwana, utaenda siku nyingine. Kwani lazima tuende wote?
hivi? Unajua kwa maandiko yamesema pepo ya mwanamke iko katika unyayo wa mume wake. Hebu ngoja niangalie pepo yako ipo niifute. Ila sio kwa unyayo huu. Hii yote wivu tu. Athari za kuwa mwanamke mzuri. Ah, ila mimi na mwanamke mzuri jamani, yaani mke wangu naweza nikakaa chumbani nikawa najililia tu kuanzia asubuhi hadi jioni. Na bonge la demu, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Ulinipa upeo wa kuweza kuona mbali, nikampata mtoto mkali. Huko na pisikali kapitiliza tu. Ah, ila wivu tu itakuwa mke wangu anaenda kwa mama yake, yeye anakaa siku 3. Mwache akae tu. Hata nisipomfuata kwenye simu baridi tu. Mimi kikubwa arudi salama, watu wanatolewa figo. Mke wangu angalia kwa makini.
Cut.